Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Naitwa Mchungaji Kristosila Petro Elia Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika ule wa Mbezi Beach. Ni Jumapili njema katika mwaka huu wa 2019, kipindi ambacho wengi wakati huu wa Kwaresma tumeamua, na sio kwamba tumeamua, Mungu anatupa nguvu ya kutubu na kurejea kwake. Ni wakati mzuri wa kutafakari neno la Mungu ambalo peke yake lina uwezo wa kutupa utulivu wa kutulia mbele za Mungu. Neno ambalo litatuongoza katika Jumapili hii ni kutoka kitabu kile cha Nabii Isaya mlango ule wa 58, nitasoma ule mstari wa 6 hadi wa 9. Na neno linasomeka hivi: Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako takatifu, kwa sababu we ni muweza na ni wewe mwenye nguvu. Tunaiweka siku hii ukaweze kutufundisha watoto wako ili tuifuate njia ya kweli ambayo kwayo kwa njia ya Yesu Kristo tunaifuata. Amen. Nabii Isaya anatajwa katika Biblia kama nabii ambaye ameleta maneno au nabii za hukumu na karipio. Na ujumbe wa Nabii Isaya unalilenga taifa lenyewe, taifa la Israeli na pia na mataifa mengine. Anawaeleza ukweli juu ya maovu ambayo wanayafanya na yale ambayo yanatokana na uovu huo au na tabia ambazo wanazifanya zisizopendeza Mungu. Katika roho ya kinabii, Nabii Isaya anatabiri yale ambayo yatatokea. Nabii Isaya anawaeleza wana wa Israeli kuwa atawatoa utumwani nao watakuwa huru. Kwa hiyo utaona kwamba Nabii Isaya anaweza kufananishwa leo na kiongozi yoyote yule katika jamii ambaye anayaona mateso ya watu wanaoishi katika hali za kukosa mahitaji muhimu kwa ajili ya maisha yao. Tunaweza tukasema hapa moja kwa moja watu wanaoishi katika umasikini sugu, na wakati huo huo wanapoishi katika umasikini wa aina hiyo, kuna watu wengine wanafaidi rasilimali zao, wanavuna rasilimali zao bila woga wowote ule. Ndipo kiongozi jasiri anainuka na kukemea tabia hiyo ovu na kuwarudisha watu wake katika msingi ambao Mungu amewaumba na kuwaweka katika nchi hiyo na kulirejesha tumaini. Tunaona ujumbe ambao Nabii Isaya anautoa kwa ajili ya wana wa Israeli kuwatoa katika utumwa inafanana hata na leo tunapopata kiongozi ambaye anajali maisha ya watu. Kwa hiyo Nabii Isaya anapogeukia mambo ya kiroho, hasa katika suala la kufunga, anabainisha mambo ambayo watu wamekuwa wakilalamika kwamba Mungu hawasaidii. Lakini Mungu analijua kuwa kufunga kwao, Sio kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kufunga kwao ni kwa unafiki. Kwa hiyo anawaambia kwamba hakuna kitendo chochote kile cha kidini ambacho kina thamani kwake kama hakitoki kwa wale ambao kwa unyenyekevu wanajitahidi kutii maagizo ya Mungu, ambayo Mungu wa huruma anatakiwa wale ambao wanayafuata maagizo yake kuwafikia watu wenye mahitaji. Sasa hapa swali linaulizwa, je, Mungu saumu aliyeichagua ni saumu ya namna gani? Kwa hiyo saumu, yaani kufunga, saumu ambayo Mungu anaikubali ni ile inayoandamana na matendo na upendo wa yule ambaye amefunga, kwa kuwajali wale ambao wanaonewa. Kwa mfano, mtu ambaye ana mahitaji yote anaweza kutupa chakula ambacho amekibakisha au ambacho hajakitumia katika jalala, katika pipa la takataka. Je, isingekuwa vema kwa mtu kama huyo kuweza kukihifadhi kile chakula vizuri na kuwapatia wahitaji? Na si hilo tu, inawezekana wewe uwe mwanaume uwe mwanamke, una sanduku la nguo ambazo hujazitumia kabisa na wala hujui lini utazitumia. Je, si vema ukatoa nguo hizo kwa wahitaji? Je, hizo nguo unaziacha mpaka zioze au ziishe uthamani wake ndio ukazitupe? Hiyo ndio kitu ambayo Mungu anaiangalia kwa mwanadamu. Waumini ni lazima waelewe kwamba wanatoa sadaka, tena sadaka mbalimbali, wanatoa mpaka na mafungu ya 10. Lakini tendo hili peke yake halitoshi, haliwaweki mbali na wajibu wao wa kuwapatia wale wanaohitaji mahitaji yao. Tunatakiwa kushiriki chakula chetu na wahitaji. Tunatakiwa wenye njaa tuwape chakula. Kama nilivyosema, wasio na nguo tuwape nguo. Hebu tujiulize, kama nilivyosema, katika kabati lako una nguo kiasi gani? Hata kama ni pesa pia, una pesa kiasi gani? Unao uwezo wa kuweza kuwasaidia wale watu wengine wanaohitaji mahitaji, wanaohitaji huduma yako. Labda nizungumze jambo lingine. Tanzania tuna matajiri wangapi? Tunaweza kuwa tuna matajiri wengi. Je, hawa matajiri wakiweza kuamua kwamba mimi ninataka niwekeze au nianzishe kiwanda na hiki kiwanda kizalishe bidhaa zitakazotumika mahospitali na wahitaji ni Watanzania. Je, kiwanda hiki kitakapotoa labda chupa za drip ya maji zitakuwa zimesaidia mahospitali mangapi? Ni swala la kufikiri tu. Na sio hivyo tu, wewe tajiri uliye na pesa unayeweza kuwekeza mahali fulani, je, huwezi kuisaidia jamii au hata vijana ambao hawana kazi? Hivi karibuni nilisikia habari zimeingizwa samaki zenye sumu kutoka China, na inawezekana aliyeziingiza hizo samaki ni mtu ambaye ana uwezo wa kukopa pesa benki, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwekeza mahali popote akazalisha na akapata faida. Niulize swali, je, wewe ambaye Mungu amekujalia kuwa na pesa, si vema sana ungeweza kuanzisha mradi wa mabwawa ya kufuga samaki na ukaweza kuajiri vijana ambao wanaishi wanazunguka mijini bila kazi? Mungu atusaidie katika kufikirisha akili zetu, katika kufunguka uwezo na ufahamu wetu, ili tuweze kutenda matendo ambayo yatawasaidia wengine. Mkristo au hata wewe ambaye sio Mkristo, lazima uchukue hatua ya dhati Kuyaangalia mahitaji ya wengine. Kanisani kwako kuna mahitaji, kwenye mtaa wako kuna mahitaji, sehemu unayofanyia kazi kuna mahitaji. Unatakiwa kujitoa kuwasaidia wengine katika njia yoyote ile. Kwa hiyo kunapokuwa na upendo wa kweli, yule mwenye nacho kumsaidia yule ambaye hana, Mungu ndiye ambapo anasema kwamba kama umefunga, hiyo ndiyo saumu ambayo ameichagua. Thawabu za watu wa Mungu ziko wazi. Nuru ya Mungu ya uponyaji na wokovu huwapata watu wake. Ulinzi wa Mungu unakuwa juu ya maisha yetu, na Mungu anakuangalia wewe unayejali watu wengine, na ndipo anaangalia uhai wako. Anasema, hebu nimuongezee maisha, hebu nimuongezee uhai huyu ambaye anawaangalia wengine. Mungu anatatua shida zetu, na Mungu amepitisha uwezo wako wa kuwa na hicho ulicho nacho ili kusudi uweze kuwasaidia wengine, pamoja na faida binafsi za kufunga. Na wakati huu wa Kwaresma, Mungu anatuimarisha imani zetu. Kiimani miili yetu inaimarika, tunakuwa na afya bora mwili na roho. Na kama nilivyosema, katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha kutubu, kipindi cha kuangalia midomo yetu inazungumza vitu gani? Inazungumza vitu vya kumtukuza Mungu au inazungumza mambo ambayo hayampendezi Mungu? Lakini ni vema zaidi kuiangalia tabia yako. Ile tabia inayompendeza Mungu inatakiwa iendelezwe. Ya kumheshimu Mungu. Mungu anapenda kuheshimiwa. Mungu anapenda kutukuzwa. Mtu mzima hapaswi kuwa na tabia mbaya. Mtu ambaye anaitwa ni Mkristo, mtu ambaye anajua ameumbwa na Mungu, hapaswi kuwa na tabia mbaya. Mungu ni mwema na ufahamu wako, hata kama unaweza ukaamua kufanya uovu umbali wowote utakaokuwa, Mungu anakuona, Mungu anakuangalia, Mungu anatuona. Na wakati wa Kwaresima Mungu anatuonya. Mungu atusaidie kuwasaidia wengine. Tunapokuwa tumefunga, matendo yetu yawe baraka kwa wengine, kwa viongozi wetu, kwa wazazi wetu na kwa wale wanaotuzunguka. Nchi yetu ikapate neema na ukawe na faida kwa nchi yako. Uwe kiongozi ambaye utawaongoza watu katika mambo ya imani. Iheshimu hata serikali yako, na hapo saumu yako itapata kibali mbele za Mungu. Na Mungu akusaidie kwa ajili ya neno hili. Amina. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Endelea kutuelimisha hasa kipindi hiki ambacho tunarejea kwako na kutubu. Uwe pamoja nasi, utuimarishe imani zetu. Amen.